Mimi ni memba wa kwaya St. Cecilia. So jana tulikuwa tunaenda kwa harusi kule jijini Nuu, ambapo tulifika katika mto Enziu tukapata kwa mto iko na maji mingi. So sisi kama wanachama tukaamua kungoja tukiimba nyimbo zetu za kusifu. Tukangoja mpaka saa 7, wakati magari zingine zilianza kupita, ndio sisi tukaamua pia tujaribu kupita. Kwa hivyo sisi tulijumuika tukaingia katika gari, na baada ya kuingia tukaongeza na watu wengine ambao walikuwa na omba usaidizi wa kupitishwa ile ng'ambo ingine. Baada ya hiyo gari ikaanza kuondoka. Wakati tulifika katikati, ni kama gari ilibadilisha gia. So wakati nikaona badilisha gia, ndio hapo tumesikia kuna msisimko kidogo, na hivyo ndio gari ilienda ikatumbukizia ndani ya mto. Asante. Kujiokoa mimi sijui, kwa sababu siwezi waelezea nilijiokoa aje, kwa sababu baada ya gari kuingia ndani ya mto ilikuwa na mkurupuko, watu walikuwa wanang'ang'ania left right center. Unapata kidogo kidogo tukasikia, nikaona giza. So, ndani ya hiyo giza uoni, unasikia sauti za watu wakilia. Yes, hiyo sauti. So ndio nikakumbuka kuna mlango ya nyuma, so nikaanza kutafuta nikijongoka kwa hizo maviti. Kufika nikaanza kuona mwangaza, mahali mwangaza inatokea, nikafuata hiyo mwangaza. Kufika hapo juu nikapata mama mwingine amekwama hapo kwa hiyo mlango, nikamsukuma kwa maji na mimi nikatoa kichwa, nikavuta pumzi na nikaanza kutabasamu venye nitaingia kwa maji, kwa sababu maji ilikuwa mingi na pia nilikuwa na uoga. So katika hiyo harakati nikaona bado hii basi bado inaendelea kuzama, na nilikuwa naogopa isizame na mimi, ndio nikaamua kutumbukizia ndani ya maji na nikaogelea nje.
Ulikuwa umekaa kwa kiti?
Wamesimama watu wachache, kwa sababu kulikuwa na ala za muziki zile kwa viti, so hizo kuna wengine hawakukaa, so wengine walisimama na wengine wakakaa.
Nilikuwa mimi nimechukuliwa kama mpiga picha, nikawa naenda kupiga picha huko upande wa Nuu. Basi yenyewe ilikuwa ni ya St. Joseph's Seminary, na tulipofika pale gari ilingojea kwa sababu maji yalikuwa mengi, ikasubiri pale mpaka maji yakapungua. Wakati maji yalipungua, basi za headmaster zikapita ya kwanza. Kwanza ilianza tinga ikapita, yakapata, alafu headmaster mbili zikapita, ya kwanza na ya pili. Kisha baadaye malori yakaanza kupita, malori yakapita, malori mawili pia. Sasa ndipo wakina mama walienda pale, wenye ni wahusika wa harusi, wakaambia dereva, si hii gari yako ni kubwa hata kuliko zile ambazo zimepita pale, tafadhali twende, masaa tunaona ya harusi, ungurumishe gari, watu waingie, twende zetu, gari yako itapita. Lakini dereva yeye hata hakuwa anajibu, na hata wakati alikuja kusimamisha hiyo gari, yeye hakujaribu kukaribia kwa maji, hata kutembea kwa miguu, hata aone asikie vile watu wana exchange ideas, wanasema ukiingia kwa gari, ukiwa na gari unafaa kama ni kwa gari ukiingia kwa gari uendeshe namna hii namna hii. Ni kama yeye hajawahi ingia labda kwa gari. So sisi tulikuwa tukipeana tu hapa ideas. Ukijaribu kukanyaga hiyo gari race, alafu ukifika katikati uachilie, hiyo gari itavuta maji, alafu hiyo kwisha mambo hapo. So watu walikuwa wanajaribu kupeana ideas. Sasa dereva yeye alikuwa hata yuko huko nyuma, nyuma ya basi huko, ameelekea pande za polisi, hakukaribia huku kwa maji. Na sikumuona akiongea, alikuwa anaongeleshwa, haongei. So wakati alienda akaconvincewa na wakina mama, tafadhali we kurumisha gari twende. Si akaenda akagurumisha gari, akaleta mpaka hapo. Kulikuwa kumeharibika hapo sehemu ya mbele, vijana walikuwa wameweka mawe. Kwa hivyo kila gari napeana 100 ndio ruhusiwe kupita. So mama mwingine yeye akatoa 200 akapatia wale vijana, akamwambia sawa basi mwende salama. Gari ikasonga, ikadirectiwa, lakini anaogopa, anaogopa, akaisongeza ikafika mahali kwenye Kuna lami kidogo hapo, pavement. Alafu sasa ilipofika pale sikasimama, watu kujeni muingie. Watu tukaenda, tukaanza kuingia, tukaingia, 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 gari pake ikajaa. Wengine walikuwa kwa gari ndogo, akaambia harakisheni. Hata wengine wafanya kuletewa viatu zao huko ndani, zile za harusi zenye walikuwa wameamua kuzitumia, wakaletewa pamoja na manguo, anasema hii itaenda kuvaa huko, hii itaenda kuvaa huko. Sasa walipoingia, yule kuna brother anaitwa Ken wa Catholic akauliza, nyinyi kila mmoja yuko sawa? Kila mmoja yuko sawa, tufunge mlango? Mko tayari? Mko tayari? Watu hata sikusikia wengine wakijibu uko sawa namna gani. Sasa hiyo dereva akangurumisha, akaanza kuondoka na gari. Wakati alijaribu kuondoka, akaondoka slow kidogo. Alipoondoka ni kama mbele aliona sijui labda gari hii itashindwa ama namna gani. Nisikia ni kama hiyo gari ni kama ime slow down. Nikashindwa kwa nini huyo dereva ana slow down hiyo gari, lakini labda alitaka kuchange gear, sijajua, ama aliona namna gani, na hapo inaonekana labda race kidogo aliachilia sasa ili aongeze. So kidogo hapo watu sasa ikawa ni makelele, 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 gari ikaanza kuvutwa, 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 ikaingia ndani ya maji. Wakati iliingia ndani ya maji, hakuna mtu ambaye alikuwa nje, watu walikuwa ndani ya maji. Maji yakaanza kuingia juu. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa upande huu wa dereva, ndio nikafikiria na vioo zile nilipokuwa nikijaribu tulipoingia nilijaribu kufungua kile kioo. Jamaa kaniambia, "Ah, usifungue sana hiyo kioo, sije ukanifungia upande wa kwangu." Kamwambia sawa. Sasa wakati maji alianza kuingia, yakaingia, yakaingia, nikafikiria hapa sasa tutafanya nini? Akili ikaniambia, nilikuwa niko na simu kwa mkono, ikaniambia sasa hapa ni kung'ang'ana. Nikachukua simu yangu nikaweka kwa mfuko wa jeans. Sasa nikang'ang'ana, maji ndio hayo yakaja, yakawa sasa ni ukisimama kichwa sasa kiko huku juu, lakini huku kwingine kote mwili wote ni maji yanaingia, yameingia. So nikaamua, ah, wacha ning'ang'ane na hiki kioo kama kitafunguka. So nikang'ang'ana hicho kioo kikafunguka. Kilipofunguka maji sasa yanakuja, nikaamua wacha niingie ndani ya hayo maji nijitoe nje kwa basi. So nikang'ang'ana maji, nikashika ile kioo na basi hapo frame, nikavuka, nikaingia kwa maji, nikaanguka ndani ya maji. Nikajaribu kuogelea, na hapo maji ndio pale yanateremkia. Nikasikia maji yananivuta huko chini ya lori, ya basi, sorry, kwa matairi huko. Nikaona pana, nikijaribu hapa pana. Nikafikiria niogelee upande ule mwingine, nikaona pana, itanishinda kwa sababu basi inasukuma enda hivi. Nikaona pana, kitu cha kizuri, afadhali niogelee niende kwa hiyo basi nishike na nipande juu. So nikajaribu kuogelea, nikaenda, nilipokaribia basi nikajaribu kupapasa, nikapata chuma. Niliposhika ndio nikapanda juu ya carrier. Sasa tayari basi iko ndani, hata unakanyaga ndani ya maji, chuma tu ziko hapo, lakini umekanyaga nini? Umekanyaga maji. So nao wale wa kutusaidia, waogeleaji walikuwa tayari washakimbia, wakaja wakazunguka huko upande wa chini. Sasa wanasema, "Ruka, ruka, ogelee kidogo tukusaidie, ruka, ogelee kidogo tukusaidie." So pale ikabidi niruke, nikaruka. Niliporuka nikajaribu kuogelea, nikamwambia, "Ogelea, ogelea." Manake nafikiri alihofia akija mahali maji ni mengi naweza kumshika tuzame pamoja kwa sababu ya ile hofu. So nikajaribu kuogelea kiasi, alafu akanishika, akaniambia, "Hata usiwe na wasiwasi, sasa simama hapo mahali umefika, hakuna maji mengi." Nilipokanyaga nikakuta kweli hakuna maji mengi tena, ndio nikatoka. Na mimi hata sijui watoto wadogo wenye walitoka hapo, sijui walitokaje. Kuna watoto wadogo walitoka hapo, lakini wengine sasa kuna wenye walikunywa maji, Kuna wenye, lakini tuko karibu watu 17 wenye tulitoka tukiwa sawasawa. Imejaa capacity na ikaongezea watu wakaongezeka waliokuwa wamekuja na zile gari ndogo private. Walipoona zile gari ndogo hazitaweza kuvuka, wakaamua watoke waingie basi waende nayo. So wakaingia, hata watu walikuwa wamejaa na wakasimama. Kwa hivyo inaweza kuwa na watu karibu 67 hapo zaidi, karibu 70. Watu walikuwa wengi kwa sababu watu wa kukaa peke yake nafikiri basi huwa inabeba karibu watu 60 nafikiri ama 65, sijajua. Ha? Sasa 56 hapo, alafu ongeze wenye walikuwa wamesimama. Si unaona kuna watu wengi sana. Kuna wenye walijaribu na kuna wenye hata mimi nikitoka wao tayari walikuwa wametoka, lakini hungeweza kujua hata mtu alitoka namna gani. Mimi wakati nilipanda juu ya hiyo basi kwa carrier, jamaa mwingine naye akapanda, nikamuona naye ameweza kuvuka akaja akapanda hapo kwa carrier, tukawa wawili. Sasa ikawa wanasema na najaribu kuwashtua, si jamaa mje mtusaidie. Anasema we ruka. Sasa yule jamaa karuka wa kwanza, akasaidiwa, akaogelea, akasaidiwa. Huyu mwingine nikamwambia bwana si uje, nikaona yeye hataki kuja, ananiambia we ruka, ogelea kidogo, mimi nitakusaidia huko ukifika. So na